Wamesema ya kwamba wale foreigners ambao walikuwa wamekuwa contracted na IEBC ambao walikuja hapa Kenya, wamesema ati waliingia hapa Kenya na expired passport. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu, Bwana Kinoti. Wacha tukwambie namna hii. Citizen wa Venezuela akiingia Kenya lazima apatiwe visa na lazima akuwe
Clear kutoka mahali yako ndio aweze kufika hapa Kenya.
ndiye aweze kufika hapa Kenya. Who cleared the citizens wa Venezuela ambao walifika Kenya na ndio wakapata visa ya kuwaruhusu waingie Kenya?
The citizen.
Ni nani aliwaclear? Wacha kutafuta fake excuses za kuintimidate IEBC. Njooni muombe yule mzee wenu kura tuangushe asubuhi. Wacha kusema ya kwamba ati wao ati ya kwamba mnajaribu kutishia Chebukati ndio pengine atetemeke aanze kuingia kwenu. Mlitutishia maneno ya deep state, sasa ndio hiyo mnaenda kukwama. Tunawaambia muende nyumbani, muende nyumbani polepole. Uhuru tumechoka na wewe, tunakuheshimu lakini tumechoka. Maisha imepanda juu, mahindi imepanda juu, gharama ya maisha imepanda juu, hata mitumba mnataka kufunga, mnataka tuende wapi? Uhuru tunakuambia UUWIII. Nani wanasema Mheshimiwa Uhuru amaliza aende tafadhali, hebu nione wala amaliza aende. Uhuru, mwambie Uhuru kwa heri hapa Kisii, ambia Uhuru kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sisi leo hapa Kisii County tuna make declaration Kisii na Nyamira ya kwamba kuna eneo
Kuna uvumi unaenea all over ya kwamba ati Kisii ni battleground, ati Kisii ni battleground ya kuzimia Kenya Kwanza.
na ya Kenya Kwanza.
Sisi leo tunawauliza, mulisikia wapi?
Hawa wote ambao wamekuja hapa wametoka Kisii na Nyamira na
Na sisi tunasema hii ni ngome
ya William Samoei Ruto.
Ruto.
Hii ni
Ngome ya nani? William. Na imebaki tunaelewa wale ambao wanaendelea kupanga mikutano, wamepanga mikutano ya
kitu wiki mbili tuna ya chiefs. Jana walikutana na chiefs wa Kisii County.
chiefs
Yaani miaka 5 hamjai kukutana na chiefs, muwaambie vile mtaongeza
kukutana na chief, mishahara. Hamjawahi kukutana na chief vile mtainua maisha
chiefs, muwaeleze vile mtainua maisha yao. Lakini imebaki wiki mbili, mumeanza kukutana na chiefs, wapatia 500, 1000
chief, mnawapatia 500 na 1,000 ati waambie wakuje kupanga hawa wananchi vile watapigia.
yule mzee wa kitendawili. Si
Sisi tunawaambia hatupangwi hapa Kisii, na wale ambao mnapanga mikutano ya machiefs wakiongozwa na Dr.
wingi mikutano.
Fred Matiang'i na Kibicho, muko tu na wiki mbili bwana, uko tu na wiki mbili ya kwenda nyumbani. Hiyo kiburi na kujenga unatuletea hapa Kisii, only 2 weeks my friend, uende nyumbani. Imebaki tu wiki mbili. Ile mikutano unapanga Kisii, Nyamira, against William Ruto, against sisi. Wewe si ungejaribu kusimama kiti hata ya MCA uone kama unaweza chaguliwa hapa Kisii. Wewe ungejaribu hata kusimama kiti ya chairman wa Catholic. Si maneno ya kupanga panga kupanga panga kupanga panga. Wewe hujaisimama hata class monitor, alafu unapanga vile unataka kuweka William Ruto ati asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia shame on you. Semeni shame on you. Ambia huyo jamaa UUWIII. UUWIII. Muende nyumbani na Uhuru Kenyatta, mpumzike. William Ruto atengeneze serikali na sisi tuingie hapo ndani tuendelee kuendesha serikali.